The Ministry of Agriculture has officially announced a new price adjustment for sugarcane, raising the rate from 5,500 shillings to 5,750 per ton, an increase that comes just 2 months after previous increment from 5,250 in May. In a circular signed by Agriculture Principal Secretary Kiprono Rono, millers across the country have been directed to implement the new prices beginning today, July 21st, 2025, and to ensure prompt payment to farmers. Milling companies such as Kibos, Nzoia, Chemelil, Muhoroni, Butali, Sony and Mumias are among those expected to adhere to the directive, with the government pledging close monitoring to prevent any exploitation of farmers. For years, cane farmers have voiced frustrations over low prices, delayed payments, and unpredictable market. Agriculture Cabinet Secretary Mutahi Kagwe has reaffirmed the government's determination to reform the sector, promising continued price stabilization and increased support for growers. In just 4 months, the price of sugarcane has gone up by 9.5%, translating to a cumulative 500 shillings increase per ton, a move that many farmers describe as a major breakthrough after years of neglect. The price hike coincides with broader reforms in the sugar industry, including a new management model for state-owned mills. Earlier this year, the government leased four key factories, including Nzoia, Chemelil, Sony and Muhoroni, to private investors under 30-year agreements. The decision followed extensive consultations with the county governments, members of parliament, and other stakeholders. Defending this new leasing model, the government says it offers a viable alternative to the previous failed privatization approach, with the aim of reviving the struggling sugar industry.
Nitafanya mambo matatu. Niliwaambia ya kwanza, nitaondoa ile madeni ambayo imeangaisha kampuni za miwa Kenya. Niliwaambia nitabadilisha ile maneno ya privatization.
However, the government is now facing pushback from some farmers and local leaders who are calling for the reversal of a sugar board directive that ordered the shutdown of several mills due to a cane shortage. They argue that their crops are mature and risk going to waste if harvesting delays continue.
Sisi kama wakulima, hasa mimi mkulima wa miwa, nimelima miwa nikitarajia hii miwa itanisaidia, na miwa yangu imefika 18 months, iko tayari, na wamesema wanafunga miezi 3. Si miwa yangu pia inaharibika. Ningeliomba rais wetu mtukufu leo jioni aende kwa press atangaze mashini yote ifunguliwe, tukunywe chai ya sukari. Tusinunue sukari tunanunua saa hii 210. Miwa yote inaharibika. Ile miwa yenye haijafika kukata wasikate, na ile imefika sisi tukatiwe na tupewe pesa na sukari tununue yetu.
There are also calls to tighter regulations for sugar imports as stakeholders push for the protection of local producers to ensure they benefit from their harvest.
Toa ushuru ambayo inayotoa sukari nje, sukari ikuje kwa wingi, ili mwananchi wa kawaida ambaye ni consumer asije akawa pia affected, sababu huyu ndio yule ambaye anatoa ushuru wa nje. Mimi nafikiria wakifanya hivyo hakuna pande ambayo italalamika, lakini mimi nasema pia kwamba waangalie mkulima, waangalie nini mtu wa factory asije akapoteza, na tena waangalie consumer. Serikali iweze kutoa pesa kwa wingi ili iweze kusatisfy kila mahali.
Still, a section of Kenyans has come out in support of President William Ruto's ongoing reforms, urging him to remain focused on critical sectors of the economy and to ignore political distractions from opposition voices.
Rais ako sawa, kumaanisha kwamba sisi wajinga wakuje na lugha moja, lugha moja, lugha moja. Tumewaelewa na tumewajua ya kwamba Kenya iliharibika wakati wa uhuru na mulikuwa kwa hiyo serikali, na saa hii economy ilikuwa chini, imeanza kuinuka. Tunajua ya kwamba serikali hata kama iko na shida zake, lakini tunajua ya kwamba mheshimiwa Ruto anajaribu. Waseme one term, Mungu yuko, wananchi wako.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.